Ngapi wachungaji mpaka umekuja kukaa hapa? Acha tu nikupende. Ndio maana Yesu anasema tunza watu wangu na kutunza mpaka utakapoona nyumba yako Mungu aliyokuandalia, ahadi yako, sehemu yako ya makao ya milele. Tusipotezane, tuonyane, tutembee pamoja mpaka tufike kwenye kusudi la Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ambaye unaandika, andika muunganiko wa hatua na uovu au na neema. Muunganiko wa hatua na uovu au na neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tunatambua wazi ya kwamba hakuna dhambi iliyotendeka kinyume cha hatua. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi yoyote unayoiona au jambo jema, kulikuwa kuna hatua. Sasa nataka tujue ni nini kinachoweza kumfanya mtu arushe hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na muunganiko katikati yake. Mwambie jirani yako muunganiko. Muunganiko wa hatua na uovu au na neema. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 119 mstari ule wa 133. Sema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako.
Keza hatua zangu kwa neno lako.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa nikawa napata kitu kikubwa sana. Hakuna mtu aliyerusha hatua pasipo neno. Lazima neno litangulie ndipo hatua ifuate. Kwa maana hiyo umejikuta uko ibadani leo, lazima kuna neno lilitangulia ndipo ukajikuta unakuja wapi? Kanisani. Aha, ukajikuta upo kazini, lazima kuna neno lilitangulia ndipo ukajikuta uko wapi? Upo kazini. Lazima kuna neno. Neno ni agano, neno ni nguvu ya kufanya mtu arushe hatua. Maanake huwezi ukarusha hatua kama hakuna neno lililotangulia mbele yako. Umeenda kwenye dhambi, uwe na uhakika kuna neno lilitangulia la uovu, ukajikuta upo kwenye dhambi. Umeenda kwenye neema, uwe na uhakika kuna neno lilitangulia, ukajikuta upo kwenye neema. Manake neno lolote ambalo liko mbele yako linaweza kuwakilisha uzima au likawakilisha mauti kama tu hutaelewa. Sasa hapa Daudi anasema uzielekeze hatua zangu kwa neno lako. Manake ukivuta picha wakati wa nyuma, yamkini hatua zake zilielekea kwenye uovu, akajikuta ni mtu wa kulia kila siku. Lakini sasa anasema uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, ili mbele yake anasema uovu usije ukanimiliki. Uovu usije ukanimiliki. Maana yake aliona kuwa salama katika maisha yake ni hatua zake kuelekea katika neno la Mungu, ili uovu usije ukammiliki. Kumbe mtu yoyote asiyerusha hatua kuelekea katika neno la Mungu amemilikiwa na uovu. Maanake kuna neno ambalo litakupeleka kurusha hatua kuelekea uovu. Na uovu ukimiliki mtu, uwaga unahakikisha mtu huyo ameenda mauti. Manake kama atapata neema ya Mungu ni neema, lakini mara nyingi sana mtu aliyemilikiwa na uovu hawezi kuwa na ufahamu ulioeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hapa nikawa najiuliza, kumilikiwa manake huwezi ukafanya cha kwako. Mtu aliyemilikiwa hawezi akafanya cha kwake, manake kunakuwa na mkataba. Mimi ninapomiliki mfanyakazi ofisini kwangu, kunakuwa na mkataba kwamba ofisi itafunguliwa saa 2. Kwa neno la ofisi kufunguliwa saa 2, atajikuta anafungua kwa sababu amemilikiwa na ofisi. Sasa uovu unapomiliki mtu, utamtenga mtu huyo na watu wa muhimu, utamtenga mtu huyo na marafiki wazuri. Na ndio maana utakuta huwezi kuona Baamedi ameongozana na muimba kwaya ambaye kweli anamtumikia Mungu. Huwezi kuona jambazi ameongozana na mwinjilisti ambaye kweli anamtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uovu unapomiliki mtu unampa mipaka. Anakuwa na mipaka, hiki unafanya, hiki usifanye. Na uovu hauruhusu mtu kufanya jambo jema, uovu unaruhusu mtu kufanya mambo machafu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi atakuwa na umri wa namna gani. Tumeona wakina mama wengi ni watu wakubwa, lakini wanatembea na watoto wa form 2. Tumeona wazee wengi ni watu wazima, lakini wanatembea na mabinti wa form 3 au form 2, hata ikiwezekana la 7. Unasema anapata wapi nguvu hii? Au kwa sababu ana fedha? Sio kwa sababu ana fedha. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa namwambia Mungu, kumbe ni afadhali tukajifunza sana neno la Mungu ili tusimilikiwe na uovu. Sema Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Haleluya. Dalili ya mtu anayemilikiwa na uovu Hata angejitahidi kufanya mema atajikuta amefanya mabaya. Hata angejitahidi kusema kweli atajikuta amesema uongo. Hata angejitahidi kuwa na marafiki atajikuta tu amekuwa na ugomvi na watu wa muhimu, amekuwa na urafiki na watu wabaya. Kitu chochote kinachokumiliki kinakuwekea mipaka. Nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja juzi, nimekaa na mzee akaniambia kuna mama mmoja amefia guest. Amefia guest yeye. Walipoenda hospitali wakasema hata haina haja ya kufuatilia kwa sababu huyu mtu anatakiwa tu akazikwe. Sasa alipoenda guest alisema mimi natokea Makambako na ikiwa kwake ni hapo Salaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaomba chumba kulala cha wageni ili hali yeye ni mwenyeji, lakini uovu uliomiliki ukasema aseme yeye ni mgeni anatokea wapi? Makambako. Kwa uovu unapokumiliki unakupa hata kitu cha kusema. Uovu unapokumiliki unakupa namna ya kuenenda. Uovu unapokumiliki utakutenga na watu wenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu kwa Mungu kwamba kama unaweza ukamilikiwa na uovu ukatenda mabaya, basi ibada ya leo ukamilikiwe na neema ya Mungu ili ukatende mambo yaliyo mema, ukamilikiwe na neema ya Mungu ili ukawajibu watu sawa na majibu yao, ukamilikiwe na neema ya Mungu ili usipotee katika mitego ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tutafanya agano baada ya maombi. Tumwambie Mungu hatua zetu tunazielekeza kwa neno lako. Usielekeze hatua zako kwenye ugomvi kwa kusikia fulani amesema hivi. Elekeza hatua zako kwenye neno la Mungu. Kama Mungu amesema neno hili fanya, fanya. Ili usifanye, usifanye. Kuna faida kuzielekeza hatua zako katika neno la Mungu na kuna hasara kuzielekeza neno lako katika hatua za adui. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, nenda ukatembee ukiwa na uhakika neno la Mungu halijawahi kumweka mtu kwenye aibu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halijawahi kumweka mtu kwenye aibu. Hata kama utapita kwenye kipindi kigumu, mradi tu unalifuata neno la Mungu, wewe ukawe kama Yesu Kristo alisema msalabani, sio kama nitakavyo, mapenzi yako yatimizwe. Maanake neno litaenda kutimiza, neno litaenda kukuweka sawa. Acha wakuone tu ni mjinga, lakini wewe unajijua niko salama. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa neno unalolifuata ni amani. Mwisho wa neno la Mungu ni furaha. Mwisho wa neno la Mungu ni upendo. Mwisho wa neno la Mungu ni kushangilia, sio tena kurudi nyuma. Hatutarudi nyuma kwa sababu neno lake limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hii inanipaga nguvu. Huwaga simjibu kila mmoja, ninamjibu neno likiniruhusu kumjibu. Unajua, ukikaa vizuri na neno la Mungu, majibu yako yote katika maisha yako yatatoka kwenye Biblia. Kila kitu utakachokijibu kitatoka kwenye Biblia. Hakunaga jibu jema ambalo haliko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Huu uovu kama umetumiliki, umetufanya tuwe watu wa chini. Acha leo tumwambie Mungu, tutamilikiwa na neema yako, tutalifuata neno lako, tutakuwa watu wa juu, kwa sababu vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu litabaki. Manake na wewe hautapita. Kama neno halipiti, ukilifuata neno na wewe hautapita. Manake uko kwenye njia ambayo acha milima itikisike, acha maadui watokee, lakini kama unafuata neno la Mungu uko salama. Nimelifuata neno lako ili nisiaibike maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kumbe kuna maneno yanayoaibisha. Fikiria, mara nyingi umegombana na watu kwa kusikia. Haleluya. Umegombana na watu kwa kusikia. Watu wengi ambao unashinda nao inawezekana ni maagent wanakusogeza kwenye neno la adui ili uovu ukakumiliki. Pokea neema ya kukutana na watumishi ambao wanaenda kukusogeza kwenye neema ya Mungu. Pokea neema ya kukutana na watumishi ambao watatamani kuona kila siku ni sherehe kwenye maisha yako, watatamani kuona moyo wako hauumizwi na jambo lolote. Mungu akupe neema, Mungu akupe neema. Ndio maana Yesu alichagua marafiki, alichagua wanafunzi 12, alifunga na kuomba. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamebeba vinywa vya kukupeleka kwenye mauti. Acha Mungu akupe vinywa vya kukupeleka kwenye uzima. Na kuna watu wamepata amani lakini Yesu amewashindia. Ukawe wewe ambaye utapata amani kwenye hilo jaribu, lakini Mungu atakushindia. Sisi hatushindani, anayetushindania ni yeye mwenyewe. Wewe nenda ukapate amani. Katika jaribu tafuta amani, katika ugomvi tafuta amani, maana amesema vita sio yako, atapigana yeye mwenyewe. Wewe unapata wapi nguvu za kupigana? Mwachie Mungu akapigane. Wewe tafuta amani. Katikati ya matusi jipenyeze, tafuta tu amani. Hata wakisema mjinga, jipenyeze, tafuta amani. Mwenye amani hajawahi kufa kwa sababu hana mawazo ya kuua, ana mawazo ya kuishi. Ukapokea hiyo neema, nenda ukatafute amani. Usitafute ushindi, katafute amani. Haleluya, haleluya.
Usitafute ushindi. Kuna watu wameshinda vita lakini hawana amani. Wanafikiria watu waliowaua, wanafikiria watu ambao wamekuwa vilema kwa ajili yao, wanafikiria watu ambao wamekuwa maskini kwa ajili yao. Lakini sisi tukitafuta amani tutamwambia Bwana, haya wewe shindana vita, sisi tunatafuta amani. Maanake amani ni yeye mwenyewe. Tukimhifadhi yeye, yeye atashindana na maadui zetu. Haleluya. Hatutamilikiwa na uovu. Ombi langu kwa Mungu, wewe pamoja na kizazi chako, usiruhusu adui amiliki. Usiruhusu adui amiliki. Hatutaiona furaha tukimilikiwa na mtu ambaye hana furaha. Tukaishi furaha kwa sababu tunamilikiwa na Kristo Yesu ambaye anatamani kuona kila siku tuko katika hali nzuri. Haleluya. Haleluya. Tikise jirani yako, mwambie usitafute ushindi katika jaribu unalopitia, tafuta amani. Mwambie kazi ya ushindi hiyo tumehakikishiwa. Mwambie anayeshindana ni Yesu, sio wewe. Mwambie anayeshindana ni Yesu, sio wewe. Wewe tafuta amani katikati ya mapito, alafu gonga naye, mwambie Yesu amekupenda, wewe sio wa hivyo, unaenda kubadilika. Manake kazi ya amani ni kutubadilisha. Kazi ya amani ni kutufanyia sherehe kila siku. Kazi ya amani ni kutuweka kuwa huru. Kazi ya amani ni kufanya tumeamka hata kama hatuna fedha, tukiwa na amani ni ladha ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati fulani nilipitaga kwenye pito fulani, nikawa nakutana na mjomba wangu mmoja, sasa chukua kuku. Sasa naona hata kama nikila kuku ndaona kama nakula tu bilinganya au matembele, sina amani. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi nimwambie mjomba, nimefunga. Sema hamna shida. Lakini nilipoitafuta amani, aliponipa kuku, nilikuwa nagonga kuku na Pepsi mbili, kwa sababu amani inanipa ladha ya kile ninachokitumia. Sikutafuta ushindi, nilitafuta amani. Mtu yeyote anayetafuta amani katikati ya mapito, huyo ni mtu atatabasamu. Wakati nyie mnamuonea huruma, yeye atakuwa kama Yesu. Anasema msinililie mimi, mimi natafuta amani katikati ya msalaba. Jililieni ninyi na watoto wenu. Utawaambia adui zako, msinililie mimi, kwa sababu naitafuta amani. Anayetafuta amani hawezi kukosa mpenyo. Lazima ukapate mpenyo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ukapate mpenyo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ukapate mpenyo. Tafuta amani, usitafute ushindi. Haleluya. Haleluya. Barikiwe sana mzee wangu. Mungu wetu ni mwema. Anasema mtashinda na zaidi. Unaona, ushindi tayari tunao, ila tunaitafutaga tu amani, kwamba tutakaposhinda watu hao wajue ukuu wa Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana ninaposoma habari za Danieli. Anapoingia kwenye tundu la simba, hakutafuta ushindi, alitafuta amani. Kwa simba ilipomuona anashuka mtu anayetafuta amani, na simba ilijiandaa kushindana, ikaona huyu sio saizi yangu. Simba ikajikuta yenyewe ina amani, japokuwa ilikuwa ina uadui. Adui zako watakuwa na amani kwa sababu wewe unayeshuka kwao, wewe una amani, haujaenda kwa ugomvi. Watapata wapi sababu ya kupigana na wewe? Wapate wapi sababu ya kupigana na wewe? Unaposhuka kwao wamejiandaa na mikuki, wewe unawaambia tu ni amani, ni amani, ni amani, ni amani, ni amani. Haleluya, ni amani, hatuna ugomvi, ni amani. Baadaye wanaishiwa kabisa. Mzee ametafuta amani. Barikiwe sana. Ameniongeza nguvu. Haleluya. Hii kitu itawasaidia. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wanaandaliwa tanuru la moto, hawakutafuta ugomvi na wanaopeleka kwenye moto, walitafuta amani ndani ya moto. Walipoingia ndani ya moto, ule moto ukajikuta hauwaunguzi, kwa sababu wao sio wa kuunguzwa, hawaufikirii moto, wanaifikiria amani ndani ya moto, wakajikuta wako salama. Hata kama unapita kwenye moto, nenda ukafikiria amani, huo moto hautakuunguza, kwa sababu katikati ya moto wewe unatafuta amani, hautafuti kuungua. Hautapata hisia za adui zako, kwa sababu hutafuti ushindi, unaitafuta amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ikifikaga ili eneo, mimi nasemaga ni mtu ambaye ni shujaa, alafu namshukuru Mungu sana. Wakati mwingine namwambiaga Mungu, chochote ninachopitia, hebu ondoa moyo wangu alafu weka moyo wako. Wewe umesema unakaa ndani yangu, ukija njoo na ujasiri wako, ukija njoo na nguvu zako, ukija njoo na ufahamu wako. Mimi nitatembea mwili, lakini ndani aonekane wewe. Katika jina la Yesu Kristo utajikuta unapita kwenye kila eneo, utajikuta unapita kwenye kila eneo. Wakati wanakuonea mashaka, wewe utakuwa unaiona furaha, unaiona amani. Hatutafuti ushindi. Watumishi wa Mungu hawatafutaji ushindi. Watumishi wa Mungu wanatafuta amani. Katikati ya maneno wao wanatafuta amani. Katikati ya vurugu wao wanatafuta amani. Katikati ya maadui wao wanatafuta amani.
Ushindi. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, wewe una amani katikati ya mapito. Bwana Yesu asifiwe. Najisikiaga amani sana. Najisikiaga amani sana. Najisikiaga amani sana. Wakati fulani unaweza ukajiona kama uko peke yako. Barikiwe mtu wa Mungu. Haleluya. Wakati fulani unajiona kama uko peke yako. Lakini ngoja nikwambie, ni afadhali ukatengana na ndugu zako wote, wawe wa Ukinga, wawe wa Tukuyu, sijui wawe wa Mwanza, sijui wawe wa wapi. Ukiambatana na amani, umeambatana na zaidi ya ndugu. Ukiambatana na amani, umeambatana na zaidi ya marafiki. Ukiambatana na amani, umeambatana na zaidi ya kila kitu. Oh, unalindwa kuliko unavyozani. Maana Mungu hawezi akaacha mwenye amani apotee. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu atamlinda naye. Haleluya, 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 haleluya. Wanajisikia furaha, nenda ukatembee na amani. Hatutafuti ushindi, kaitafute amani. Hata kama unafanya kazi kwenye hiyo ofisi, wanaenda kwa waganga wanaloga ili ufukuzwe kazi. Wewe usiende kwa mganga kutafuta ushindi. Weka hapa alafu mwambie Mungu, mimi natafuta amani. Bosi mwenye ofisi anampenda mtu anayetafuta amani, sio anayeenda kwa mganga. Utajikuta ghafla unapandishwa vyeo, utajikuta ghafla maisha yako yanabadilika. Maana yake ofisi yoyote inatakiwa ipatikane amani, sio ushindi. Haleluya. Haleluya. Unapita kwenye nini wewe? Unakuta mtu ameinama anasema, unajua mtumishi, nina mapito. Umepita kama Ayubu? Hapana. Mtumishi, mimi nina mapito. Umepita kama Stefano? Hapana. Angalia wakina Stefano. Petro anasema msinifanye kama mlivyomfanya Yesu. Mimi jiwekeni kichwa chini, miguu juu, mradi natafuta amani. Amani ndio ufunguo wa kuingia mbinguni. Hata kama mnanisulubisha, hata kama mnanipiga, hamtagusa amani yangu. Guseni mwili, lakini amani nitailinda. Pigana vita vya imani. Nenda ukaishindia imani yako. Nenda ukaishindia amani yako. Tembea kifua mbele, alafu mwambie Mungu, ninapoteza kila kitu, lakini amani yako nitaitunza. Anasema linda moyo kuliko vyote ulivilindavyo, maana ndani ya moyo ndiko zinatoka chemchemu za uzima. Tunasikia huko vita vya Ukraine na Urusi, wote wanatafuta ushindi. Mimi nikasema ulimwengu wa roho, hata ingekuja sijui Urusi, hata ingekuja Marekani, anayetafuta amani siku zote anapiga magoti. Nyinyi kama mnaniua mimi sina silaha, maana wakija na silaha wanakuta huyu jamaa hana silaha, lakini nina silaha kuliko wao wanazozijua. Amani ni silaha ya mwisho katika vita. Amani ni silaha ya mwisho katika vita. Hakuna silaha kama amani. Ukiwa na amani, hata wangekuja na visu, hata wangekuja na mabunduki, hata wangekuja na mabastola, hata wangekuja wamejipanga kijiji kizima, wakija unaona Yesu wakaanza kuambiana wenyewe, sasa huyu tunamwadhibu kwa kosa lipi? Manake wanaiona amani. Mwenye amani hana kosa. Nenda ukawe mtu uliye sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Sitamani kuona kanisa hili kuna mtu anapigana vita. Sitamani. Ukitaka kuleta ushindi hapa, sisi hatuwezi kuambatana na wewe. Ila njoo kila siku leta amani. Tukikutana, Bwana Yesu asifiwe, shalomu, Mungu akubariki, tunakaa. Haijalishi jana umelala na njaa, sisi tumefurahi kukuona. Tukiona amani yako haijateteleka, sisi hatuna haja na chakula. Hicho chakula kinapita, lakini amani yako ina manufaa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui kama bado kuna mtu anapitwa hapa. Sijui kama kuna mtu anapitwa linalomuinamisha hivi. Oh, fulani amenisema hivi. Unajua mimi uko wetu hawanipigiagi hata simu. Simu zitakusaidia nini? Zitakusaidia nini? Wanaweza kukupigia simu na wakaweka loudspeaker wakakusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Yesu Kristo mwamba anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yangu. Yeye anapokuja ndani yako anakuja kama amani. Anakuambia mwanangu tulia, huyu amekuja na mtego usimjibu, kwa sababu amani ya Kristo ikiamua ndani yako hautajikuta kwenye mitego ya adui. Kila utakachokijibu kitakuwa sahihi, kwa sababu amani ndio itakayokuruhusu ikijibu, iki usijibu. Kwa hiyo hatutafuti ushindi. Nilimwambia Mungu nikasema, Mungu akubariki mwanangu. Yani leo jamani, unaona sitafuti ushindi, natafuta amani. Nagonga na Pepsi. Haleluya. Sishindani kuhubiri na watu, natafuta amani ya kuponya moyo wa mtu mmoja. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Sema Yesu yuko hapa. Haleluya. Mtu mmoja akaniambia akasema, wewe haiwezekani. Kanisa hilo wakati fulani naanza huduma hapa. Nilicheka sana. Haiwezekani. Sasa kama kimwangalia mzee wa kanisa amegonga suti. Yeye asijue mimi najua tu mzee wangu wa kanisa alikuwa na send off. Alisimamia hapo harusi. Akapata suti ya kwanza na ya pili. Haiwezekani bwana. Wao wanavaa vizuri alafu wewe unavaa nguo za mitumba sijui nini. Nikamwambia, nikamcheki ni mchungaji. Nilipomwangalia nikamwambia hamna shida.
Wakati wa Bwana utakapofika, huu mwili utavaa kila nguo ya kila aina. Wakati wa Bwana ukifika kwako, kila nguo itakufuata, sio wewe utazifuata. Kila nguo itakufuata. Hatutafuti kushindana, tunaitafuta amani. Tukivaa amani, tumevaa kuliko waliovaa masuti, kuliko waliovaa mavitenge ya waksi. Sisi tukiwa na amani, maanake tutakuwa tunatembea kila sehemu. Amani ni leseni yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Siku moja Mungu akaniambia, mwanangu sikiliza, tafuta sana amani kwenye kanisa lako kuliko kutafuta gorofa watu waseme una kanisa zuri. Unajua tunaweza tukabanana hapa, tukisema tuumizane hapa watabaki 10, lakini kanisa linajengwa. Wewe utatoa 50,000, wewe 200,000. Usipotoa utaona Bwana. Nasemaga siku zote tukiwa na amani tutakaa hata chini ya mti. Ndio maana mimi mchungaji wenu nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Kuna wakati fulani sasa hivi unaniona hivi nilivyo, na wakubwa sana kwenye familia yangu, lakini nimekuwa mshauri mkuu ambaye kwenye vikao lazima wataniita nije nikae nao ndipo niweze kushauri mambo yaweze kwenda. Nikawa najiuliza sana, nina nini cha ajabu? Kuvaa wanavaa kama mimi, kula wanakula kama mimi, wakati mwingine wamenizidi labda. Nikajua kwenye kila kikao cha vurugu wanatafutaga mtu mwenye amani. Jina lako litakuwa sio kwa sababu hauna gari, jina lako litakuwa kwenye ukoo kwa sababu una amani. Wakakuite ukawe suluhu ya matatizo. Wakiona hawaelewani waseme aje fulani, jamani, ndio tukae hapo, ndio tutapata majibu. Kwa hiyo amani yako inakupeleka kwenye utukufu. Inuka ukaangaze, na kama kuna maombi unatakiwa kuomba, mwambie Mungu, sitapoteza amani ulionipa, nitapoteza kila kitu. Ayubu hakupoteza kila kitu, hakupoteza amani, alipoteza kila kitu, lakini amani ile iliyotunzwa ikaleta vitu vizuri kuliko vile. Hata kama umefilisika mtaji, wanasema hana mtaji, wewe itunze tu amani. Kuna watu wataleta fedha sehemu yenye amani, alafu watasema katumie, alafu utaletaga. Tunza tu amani, usichanganyikiwe na ulimwengu. Dunia imelewa. Haleluya. Amani ni bora kuliko ushindi. Walokole hawatafutagi ushindi, tulishashindiwa. Yesu msalabani alisemaje? Imekwisha. Manake pale alimaanisha hakuna vita nyingine tena itakao kuja kutokea kwenye maisha yako itakaoshinda kauli yake ya kwamba imekwisha. Kwa hiyo wewe kila hali unayopitia juaga tu Baba mkuu alisema imekwisha. Manake alishanishindia. Nini kinachotakiwa? Anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Mimi nikija kwako sitafuti ugali, sitafuti nyama, sitafuti chochote. Ukiniona nimekanyaga nyumbani kwako natafuta amani. Na wewe katafute amani kwa majirani zako. Ukiingia katafute amani. Usitafute walivyo navyo, hivyo vinaweza kukuua, lakini ukitafuta amani utaondoka ukiwa na furaha. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Anasema ombeni adui zenu waishi miaka mingi ili waone mtakapofanikiwa. Hata adui yako anayekunyanyasa ana amani yako. Katikati ya ubaya kuna kitu chako kizuri. Haleluya. Katikati ya ubaya kuna kitu chako kizuri. Haleluya. Na watu wote waliofanikiwa kwenye maisha ni wale ambao wanajua kuyatumia matatizo. Furahini mwangukiapo. Unaona? Kwa nini anasema hivyo Yesu? Furahini mwangukiapo. Maanake unapoangukia, kuangukia ni sehemu ambayo hukutarajia. Lakini furahia kuwa sehemu ambayo hukutarajia, kwa sababu ukitoka hapo wewe utakuwa mtarajiwa. Sijui kama mmenielewa. Haleluya. Haleluya. Furahini mwangukiapo. Kuanguka si ni ghafla jamani. Wanaweza wakakusukuma tu ipu, ukajikuta uko kwenye madeni, si ndio? Wewe unatakiwa kufurahia pale kwa sababu wamekupeleka kwa matajiri wenye fedha ambao kama utakuwa na amani watalipa wao fedha na watakwambia mbinu za kushinda hilo deni na baadaye watawekeza kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu jaribu lolote linamfikisha mtu kwenye watu wa muhimu. Ukiogopa mtihani umekataa kuvuka darasa. Haleluya. Furahini mwangukiapo katika majaribu. Mwambie hilo tatizo ulilokuja nalo hapa, bado unatafuta ushindi. Anasemaje? Anatafuta. Basi mwambie wewe umeshinda na zaidi ya kushinda. Mtu mwenye amani atamani kuona kuna mtu anaonewa. Haleluya. Mungu awape neema. Sijui kama umenielewa. Kuna wakati Mungu ameshakubariki tayari. Kuna watu wanajua watakufa, inatakiwa uokoe. Wewe unaona unakula kila siku matembele, unakula nini, unaona kama Mungu amekusahau. Hapana. Mungu amekufanya kuwa benki ya watu wengine. Haleluya. Mungu awabariki sana. Naambia jirani yako mchungaji amemaliza. Haleluya. Haleluya.
Kwa wakati wako utafanya, nikipata nikikosa haibadilishi, maana hata kuishi kwangu ni wewe, haubadiliki, haubadiliki.